Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naunga alichokizungumza Jerry Silaa kuhusiana na transfer pricing. Sitataka kukirudia kwa sababu amekizungumza vizuri na kwa kina. Natumaini waziri atakuja na majibu ya kina. Lakini la pili, kwa sheria hii maana yake ni kwamba itakuwa ni marufuku sasa hivi kwa bodi ya mikopo kuweka tozo mbalimbali zinazotokana na mikopo ya elimu ya juu, na kwa kweli ni ushindi kwa wote waliopigania kero ya 6% retention fee na vile vile 10% ya penalty ambayo ilikuwa inatozwa watu ambao walikuwa wamevuka miaka miwili ile ya muda ambao walikuwa wamepewa wa kuweza kulipa deni. Kwa nitambue kazi ambayo imefanywa na vijana huko nje, lakini hapa ndani nitambue kelele nzuri sana zilizopigwa na Mheshimiwa Matiku kuhusiana na vijana hao. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumza hoja ambayo imekuwa raised na kamati, lakini ambayo vile vile imezungumzwa na Mheshimiwa Njeza ambaye ni mjumbe wa kamati kuhusiana na ushuru wa bidhaa, yale marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa ambayo yanahusu vinywaji vikali, na hii inawahusu wote ambao mnatumia whisky, mnapiga majini, mnapiga mavodka. Malengo ya kuweka ushuru ambao haukuwa mkali sana kwa vinywaji ambavyo vinazalishwa nyumbani ililenga kuencourage watu wetu watoke kwenye vinywaji ambavyo havijachujwa, vinywaji ambavyo havijapita kwenye mnyororo wa kuhakikiwa, ili wasiweze kupata maradhi na vitu vingine, kwa lugha za gongo na mapombe mengine yanayofanania hivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza hivi kwa sababu tumepata nafasi ya kukutana na wadau ambao ndio walipa kodi wa nchi hii na wameonyesha konsani zao kuhusiana na hili. Lakini kubwa zaidi, hili ni jambo la kisheria, kwa sababu sheria ya ushuru wa bidhaa imezungumza masuala mawili makubwa, kwamba bei ama ushuru utaongezwa kutokana na mfumuko wa bei tarajiwa ama shughuli zingine za kiuchumi. Sasa sisi tunatumia taarifa zetu kutokana na taarifa za serikali ambazo inatupa. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya serikali ambayo imesomwa na Waziri wa Fedha, mfumuko wa bei kwa kipindi kilichopita ilikuwa 3% na mfumuko wa bei tarajiwa ni 5% kwa mwaka ujao wa fedha. Sasa leo mnatuletea ushuru, mmeongeza kwa levo ya 30% na mmepunguza sasa hivi baada ya kamati kwenda 20%. Sasa unajiuliza kwa mwaka ujao wa fedha unaoanza kesho kutwa, hivi mfumuko wa bei tarajiwa ni 5% ambayo mmeisema ama ni 20% ambayo mmetumia kutoza ushuru hapa wa bidhaa? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana serikali ikalijibu hili kwa sababu wazalishaji wa bidhaa hii na taarifa na tafiti zinaonyesha kwamba kwanza kuna utitiri mkubwa wa bidhaa haramu zinaitwa bidhaa ambazo hazikidhi vigezo, na vile vile tunaambiwa 51% ya Watanzania ama ya bidhaa za pombe kali mtaani, kuna 51% za bidhaa za pombe kali haramu ambazo TRA wameshindwa kuzitrack, hivyo basi hazilipi kodi. Sasa kutokana na kutengeneza mazingira magumu ya kikodi, tutapelekea sasa Watanzania watatoka kwenye bidhaa ambazo ziko kwenye mfumo rasmi, wataenda kwenye bidhaa ambazo haziko kwenye mfumo rasmi, wao wataathirika, lakini zaidi serikali itakosa. Lakini vile vile mwenyekiti, ukiangalia serikali yenyewe inatuambia uchumi wetu kwa kipindi kilichopita tulitarajia ungekuwa kwa 7%, lakini umedrop kwa 5%. Tunaambiwa pato la taifa, ambao pato la taifa ndio mkusanyiko wa shughuli mbalimbali za kiuchumi za taifa, tulitarajia lingekuwa kwa asilimia 7 imekuwa kwa asilimia 4.8. Sasa shughuli za kiuchumi zimedrop. Sasa inakuwaje leo tunatunga sheria ambayo inaenda kinyume na sheria yenyewe? Mosi, nimesema mfumuko wa bei uko chini, nyie mme-estimate very high. Pili, shughuli za kiuchumi zimedrop kwa sababu pato la taifa limedrop drastically. Sasa hivi vitu mbona havirelate? Kwa mwenyekiti, nimesema mosi nilizungumze hili kwa sababu wadau wamesema serikali itakosa mapato. Mfano tu mmoja wa mdau mmoja wa Mega ambaye anazalisha Keivanti, na najua huku wapenzi wa Keivanti mko wengi kweli kweli, amesema kutokana na tozo hii mpya, maana yake ni kwamba wao wenyewe kikodi watapunguza bilioni 19. Yaani kwa hiyo kampuni moja tu kutokana na introduction ya huu ushuru mpya, maana yake ni kwamba serikali itakosa bilioni 19. Kwa nilikuwa natarajia vile vile serikali ije tupe majibu mazuri na yenye tija ili tuweze kuangalia, lakini zaidi kama kamati ilivyosema ni busara na serikali mnatakiwa mtunge sheria ama mlete mapendekezo mapya ya kodi kutokana na sheria, sio kinyume na sheria inavyosema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la sekta ya huduma ya fedha. Kwa mujibu wa mapendekezo ni kwamba kutakuwa kuna tozo kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 10,000. Sasa mimi nina taarifa ya mjumuiko wa wamiliki wa makampuni ya simu wanaoitwa TAMNOA. Wametoa uchambuzi ufuatao kwa transaction za chini kabisa na transaction za juu. Mtanisahihisha na mtatoa mwongozo sahihi kwa sababu taifa liweze kusikia kwa namna gani wataathirika na hili jambo. Wamesema kwa sasa, kwa mfano, mtu akituma shilingi 10,000 kwa mtu mwingine anatozwa 350. Mtu akipokea anatozwa shilingi 1450. Kwa bei hizi mpya, manake mtu akituma samahani anatozwa 350, akipokea shilingi 10,000 anachajiwa 1450, anapokea 8,550 kwa hali ilivyo sasa. Anasema kwa tozo mpya, Halima nikimtumia pesa mtu mwingine kwa mfano 10,000 nitatozwa 550, nikipokea ile pesa nitatozwa 1650 ambayo inajumlisha levi ya shilingi 200 kutokana na mchango wenu mlioutoa, nitapokea shilingi 8,050. Kwa ninatumiwa 10,000 ninapokea 8,050. Sasa tulianzisha huduma za simu ili kuweza kusaidia watu ambao hawawezi kufikia mabenki waweze kupata fedha kwa gharama nafuu. Sasa kwa utaratibu huu nadhani inaleta tatizo kidogo. Na akasema kwa watu wanaotuma fedha nyingi, kwa mfano akimtumia A, akimtumia B milioni 3 kwa sasa anatozwa 5,000, B akipokea anatozwa 10,000. Manake akitoa milioni ikipelekwa milioni 3 anapata katika hatua mwisho milioni 2,990,000 kwa sasa. Baada ya levi pamoja na matozo yote, baada ya levi naenda kwa summary sasa, mtu anapata katika milioni 3 anapata milioni 2,980,000, yaani 20,000 yote. Hii ni kwa mujibu wa TAMNOA. Sasa kama hivi ni sahihi, nadhani kuna sehemu tunakosea. Maanake ile dhamira yote ambayo ilifanya Tanzania tukasifika kama watu ambao tumeweza kuisimplify huduma ya fedha, mwananchi wa kawaida kule akaweza akapata, inakuwa defeated na mabadiliko hayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri na serikali ikija ifanye uchambuzi wa kina ili tujue implication ya hii gharama, kwa sababu sasa hivi mzigo ni mkubwa sana. Lakini la tatu ambalo nitatoa dogo kama ushauri kuhusiana na kodi ya majengo. Kwa mabadiliko haya, mwenyekiti, nusu dakika nimalizie. Kwa mabadiliko haya mmelazimisha mtu awe analipa kwa mwezi.
Kwa mabadiliko haya, yani ama 5,000 5,000 kama kwa mwaka ni 60, ama 1,000 1,000 kama kwa mwaka ni 12,000. Nilikuwa na shauri kama mtu anataka kulipa
Asante, asante, muda wako umekwisha.
Kama mtu anataka kulipa kwa pamoja mweke provision, kama anataka kulipa 60 yote nilipe 60 yote, msinilazimishe nilipe.
Mengine andika kwa waziri.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.